Mtu anapolala, Ayubu anasemaje? Kitanda. Ninaposema nilale kitanda kinitulize moyo, ndipo sasa jamaa anakuja kwenye nini? Kwenye ndoto. Sasa huyu ameshalala, biashara yake imefanyaje? Imeisha. Unakoroma na udenda kwa huku, unakata mbuga za kitoko, huyu hapo. Lakini huyu kwa sababu ni roho, Mungu halali wala asinzii. Huyu halali. Kwa hiyo huyu amelala, huyu ndio anaanza kuota anakimbizwa na zombi. Ni huyu. Sawa sawa. Kwa mashaitani yanakuja kudili na nani? Na roho. Amen. Amen. Sasa kinachofanyika ni nini? Katika ulimwengu wa roho, wachawi na mwanadamu. Biblia inasema ndoto huja. Amen. Biblia inasema kwenye Ayubu 33:14 hadi 16. Nisipoelewa na ibasa kabisa, naacha kufundisha. Na design. Na design. Twende.
Ayubu 33
Aha.
mstari wa 14. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja kama usiku, na usingizi mzito uajiliapo watu katika usingizi kitandani.
Taratibu. Mungu anasema na mtu mara moja na mara ya pili, ijapokuwa mtu afanyaje? Anasema naye saa ngapi? Wapi? Ndoto. Huyu tuachane naye huyu. Huyu mwili tuachane naye. Huyu. Sawa sawa? Haya. Hapa. Mungu inawezekana kwa jinsi ya kawaida na kusemesha uko bize. Umetoka Mbagala, umekwenda wapi kule sokoni kunaitwa Buguruni? Au wapi? Ilale. Kimzana badala kuchu kuchu kuchu, umefika kufungua genge lako kaya usiku saa 4 saa 5 umechoka, ukifika kwa umeoga umekula tu hoi, atakuomba Baba jina la Yesu, kwa jina la Yesu hapo hapo. Sasa siku jamaa huyu nataka kumwambia jambo lakini sasa nafanyaje? Anasema okay, nitamsubiria akifanyaje? Pale kwa hadi kwa huyu anakuja wapi? Anachukua masura ya mtumishi wake. Amen. Ndio amesema mara nyingi sana. Kuna siku kwenye roho nikaona kiganja cha mkono. Mkono kabisa nyoshwa hivi. Ukanishika kwenye kichwa hivi. Aliposhika kwenye kichwa hivi nikaona nguvu imenishukia, nikadondoka chini pa. Nikasikia sauti nasema inuka. Nijikokota kokota mwenyewe nikainuka tena. Kanibandika mikono tena pa. Ikanishukia nguvu nikadondoka chini. Nilipoamka, yani nasikia mwili wote unawaka moto. Sikuwa wapi, nimekupa walisoma vizuri. Lakini nilijaza wapi? Wapi? Ehe. Kwa hiyo Mungu anakuja kusema na huyu kwenye ndoto sasa, anasema naye, anasema naye, anazungumza naye, anashtuka. Alikuwa ndoto nimeota. Nimeota, niko na mchungaji fulani. Unaweza mchungaji, kumbe ni mtumishi. Ni Mungu anasema kupitia huyu. Ameniambia 1 2 3. Ukashtuka, ukalala tena. The same ndoto inakuja tena. Hapo umeshtuka kwa jinsi ya kawaida, huifanyii kazi no kama ni nini? Ni ndoto tu. Yaani kama vile Farao alipoota ndoto akasema nini? Ni ndoto tu. Mimi sitaki uone ni ndoto tu. Ukishtuka umeamka sasa kwa jinsi ya mwilini hivi, kwa sababu huyu yuko ndani. Huyu ndo unapata kukumbuka ulichokuwa umekiota wapi? Rohoni. Hiki ambacho umekiona huku, hiki ambacho Mungu amekusemesha kifanyie kazi hapa. Ni sawa. Habakuki 1, Habakuki 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Hakuna asiyeota ndoto. Hata unaniangalia binti yangu unaotaka ndoto. Hata leo umeota, hata mimi leo nimeota.
Habakuki 2 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Aha.
Mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi atakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu.
Aha. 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 Kwa hiyo ameomba, wewe amelalamika, wewe anasema okay, wewe nisubirie Mungu atakaponijibu. Angalia Mungu njia aliyotumia kumjibu.
Bwana akanijibu akasema, iandike njozi, ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji.
Iandike hiyo ndoto.
Na njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa.
Hii ni kwa wakati. Sasa taratibu. Akamchukua huyu kwenye ndoto. Sawa jamani? Wewe unasema ni ndoto, ni sawa sawa? Sasa, ndoto ni maisha halisi ya ulimwengu usioonekana. Ni sawa jamani? Ni sawa eh? Sawa. Anamchukua huyu kwenye ulimwengu wa roho ambao unasema ni ndoto ukiwa umelala. Sawa sawa. Anaanza kumuonyesha kile ambacho huyu mtu alikuwa ameomba kwa jinsi ya mwilini. Amen. Inawezekana uliomba kazi, majibu yake Mungu anakuonyesha umeingia kwenye kampuni fulani, umepeleka nani zako, umeitwa kwenye kazi, umeanza, anakuonyesha kabisa umeshaanza na kazi na umeshakula mshahara wa kwanza. Afu unakuja unashtuka. Bwana asifiwe. Hapo kazi huna, lakini kwenye ulimwengu wa roho umeonyeshwa umeshapata nini? Umeshanunua gari, umejenga, lakini sasa hivi hata kiwanja huna, uko nyumba kupanga. Mungu anakuletea majibu kupitia nani? Kwa hiyo anamchukua huyu katika roho. Twende sasa. Huyu ndo ndoto ambayo inabidi ndio a demonstrate hapa. Huyu Bwana asifiwe. Huyu ni mtu. Sasa Mungu anamchukua katika roho, anamuonyesha yale majibu ambayo alimuuliza maswali au maombi alikuwa amemuomba Mungu. Sawa sawa. Anamuonyesha katika roho huyu sasa kile ambacho Mungu atakifanya. Amesema rudia pale, weka hapo, loka hapo. Ehe.
Mstari wa
Oh, kumekucha.
3. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa.
Ndoto hii ninayokuonyesha ni kwa wakati ulioamriwa. Aha.
Inafanya haraka ili kuifikiria mwisho wake
Ndoto sasa hii. Huyu sasa simesema ndo ndoto. Bwana asifiwe. Sasa huyu ndoto yuko hapa. Mungu amemchukua roho kutoka kwa huyu mwili akiwa amelala, anamleta mpaka hapa ambapo njozi yake inapaswa itimizwe. Ni sawa sawa? Ni sawa sawa. Lakini huyu amelala, ndoto hii kwa wakati
ulioamriwa.
ulioamriwa. Kwa hiyo ndoto hii ni roho. Yaani ile ndoto leo tunaendesha gari, ndio huyu ndoto ndo kazi. Siku nilikuwa unataka kumshikashika, badala ningemshikaje hivyo wewe, sikuwa balaa nyingine. Umeona maneno ya sasa? Sasa huyu ndoto sasa ameamriwa kwamba hii gari imeambiwa tufanye ujamaa hapa, Mungu anamuomba au Mungu anamjibu. Hii ni 2024. Si sawa eh? Si sawa. Roho imechukuliwa mpaka 2026. Sawa. Ndoto hiyo ya kutimizwa jambo lake ni 2020 hii hapa. Kwa hiyo roho akachukuliwa mpaka 2000 na ngapi? Na sita. Anaonyeshwa gari, anaonyeshwa amepandishwa cheo, anaonyeshwa ana manini humu. Bwana apewe sifa. Huyo ni nani? Ni ndoto anaonyeshwa huyu. Afu ndoto huyu Mungu anasema ni kwa wakati ulioamriwa, sio wakati unaotaka wewe. Sasa kuna mwingine ameota usiku anataka asubuhi aione ndoto imetimia. Inawezekana. Ni sawa sawa. Kwenye Biblia kuna watu waliota usiku, asubuhi tukio live. Tuko pamoja? Wengine waliota ndoto miaka 7 iliyofuata tukio. Nebukadneza aliota ndoto baada ya mwaka mmoja tukio. Lakini ile ndoto aliyoiota kwamba Mti umekatwa, kimebakizwa kisiki, ni yeye anazungumziwa kwamba ataondolewa kwenye ufalme nyakati saba porini. Maana ile ndoto aliyooteshwa ilikuwa na mwaka mmoja kutimia. Ni sawa sawa? Sasa ni kwa wakati ulioamriwa, tuendelee pale.
Inafanya haraka ili kuifikiria mwisho wake.
Huyu jamaa anafanya nini? Haraka kufikiria nini jamani? Mesogea kule kidogo. Kule kidogo. Kule. Kiswahili kigumu ni wasomi wangu nini? Huyu ni mwili, sawa sawa. Ndoto inafanya haraka. Anayesemeshwa ni huyu kwenye ndoto. Kwa sababu pia andike ndoto, maana yake ni usiku, kaota. Andika, usio kasahau. Wengi mnaota ndoto hamweki kumbukumbu. Hilo ni kosa jingine. Maana utakuwa mfuatiliaji wa kile Mungu alichofanyaje, alichokuonyesha. Huyu anasema anafanya haraka kufikiria mwisho wake. Taarifa hizo anapewa huyu kwenye ndoto.
Wala haitasema uongo, ijapokawia, ingoje, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia.
Huyu hatasema uongo, ijapokawia ingoje, Haitakawia. Taarifa anapewa nani jamani? Roho. Haya, Mungu amemaliza kusema, roho anarudishwa kwenye mwili. Sawa jamani, eh? Anarudishwa kwenye nini jamani? Mwili. Ndoto iko wapi? 2020. Lakini jamaa hajui kama ni 2026. Kama vile ndoto Mungu aliyokuletea majibu yako hujui ni lini. Yusufu aliota ndoto akiwa na miaka 17. Nyota ngapi? 11 zinamuinamia yeye. Tena jua na mwezi, baba na mama wote. Akaota tena masuke mangapi? Yanamuinamia yeye, suke moja imemuinamia yeye. Ndugu zako ipo tafsiri ndoto kwa sisi tutakuja kwa yaani ndoto yenyewe inajitafsiri. Lakini ndoto ile kutimia, Mungu alikuwa anamuonyesha miaka 30 baadaye. Kwa ndoto iko miaka 30. Jamaa na miaka mingapi? 17. Maisha yanaendelea. Mwaka 18 ndugu zake wana hasira. Babake amemtuma porini, nenda kawapelekee kaka zako chakula. Unajua unaendeleaje kule? Walipomwona dogo yule akasema, bwana ndoto anakuja, jamaa la kuotaota ndoto. Sasa ndugu zangu, fanye hivi, udogo sasa sisi tutamsujudia, tumuue, alafu ile kanzu yake ile tutampelekea baba yake, tutaichopya kwenye damu ya wanyama, tutamwambia simba au wanyama wakali wamemla porini, afu tuone ndoto zake zitakuwa. Yeye hana habari. Ile ndoto ya kuja kuwa kiongozi iko mwaka wangapi? Wa 30. Mkakati unamfanyia wakati miaka 17, 18. Roho yake ina kumbukumbu ya ndoto alizoota. Miaka inakwenda 18. Ndugu amemfanyia mkakati. Jamaa kapiga wazo, jamani msimue ndugu yetu. Sio na hatia kwa kubali, atumtumize basi kwenye shimo. Reubeni kaka mkubwa ametoka, wakarudi, kuna msafara wa Ishmaeli, wakamwambia jamani, kuliko kumuua tufanye dili, tumuuze hela tugawane. Wakamuuza ndugu yao. Jamaa Reubeni anarudi kwa sababu alikusudia baadaye aje amtoe amrudishe wapi? Kwa baba. Anarudi kwenye shimo, hayupo. Yuko wapi? Ah, wewe tushafanya biashara. Kwa dogo amekwenda Misri, ana nini? Ndoto kichwani hapa, ambayo ndoto huyu yuko hapa mwaka 30, ambapo Mungu amemleta katika roho hapa. Amen. Ukaenda mwaka wa 19 kwa Potifa. Ameenda anafanya kazi, kupata na kibali kabisa, Mungu yuko pamoja na yeye. Mke wa bosi akamtamani, dogo akana goma goma, siku akamvizia kuna mtu bwana choma nyumbani, chumbani kufanya usafi, dogo akaenda je kufanya usafi, kumbe mama naye kwake. Akabana, mama, mimi kwa kweli siwezi kufanya upumbavu kama ulimkosea Mungu. Akasema hutaki, kamkamata kinguvu. Dogo akasema isiwe kesi, kakamata kanzu dogo kachoropoka. Sijui alikuwa na bukta ndani, haijasema Biblia, jamaa kachoropoka kanzu kamwachia hapo. Mume aliporudi, unajua kwa mama mmoja sio kweli.
Mke wangu, my darling, my sweetheart, my bukta, shida nini? Umeletea wewe mizi yake. Mtembeza kafanya nini? Hata kunibaka what? Na kanzu hii hapa, thibitisho kipo, kanzu ipo, nakataa. Bosi hapana, yeye ndo shut up coffee. Hajaandika Biblia lakini tunashuka. Jamaa jela. Funga kwa adabu. Ndugu ameenda kule. Biblia inasema Mungu akawa pamoja naye wapi? Jela. Mfanye mchezo. Akiwa jela akapata kibali kwa mkuu wa jela. Akawa miaka imekwenda 20, 21, jela 25, 20 ngapi? Miaka 28 watu wawili wakaota ndoto wako jela. Kwa nini mnafadhaika jamani? Bwana, kuna ndoto tumeota afu fasiri yake hatuijui. Sasa ndoto gani? Huyu akahadithia na huyu akahadithia. Sawa, okay. Okay, tafsiri yako wewe, baada ya siku 3 utatoka hapo, utakwenda utarudi kwenye kazi yako kumnywesha mfalme. Wewe ulivyoota ile nyakati na kunguru amenyakua ile ndugu yangu, siku 3 ukitoka hapa kichwa kinakatwa unakufa. Kwa sababu hata nisingemsimulia. Siku ngapi jamani? Manake ameenda hapa, roho ikachukuliwa siku ngapi? 3. Akaonyeshwa kitakachompata kwenye mwili baada ya siku ngapi? Tuko pamoja? Bwana asifiwe. Sasa rudi mwili hapo. Roho kaonyeshwa. Sasa ukishaonyeshwa roho, hii tukio ni siku 3, lakini hujajua ni siku 3. Sawa sawa, kwamba ndoto hii imepangwa ufe. Sasa umekuja kushtuka kwa jinsi ya mwili, sawa sawa, umeota ile ndoto ambayo inaashiria kifo, ndio mshahara. Ukishtuka hapa, kwa sababu hujui kwenye muda uliokusudiwa ile ndoto ifanyaje, lile tukio ambalo roho yako imeonyeshwa linakusudia baada ya siku ngapi? Kwa yule jamaa liko hapa, linasubiria siku ya kwanza imepita, ndio unasogea hivi, ya pili umesogea, siku ya tatu nasema ha, tena inafanya haraka, ajali inafanya, kifo kinafanya haraka. Ile siku ya tatu unakatiza tu barabarani, bodaboda imekosea breki, chwa inakubeba pale pale, utumbo nje, ubongo nje. Bwana asifiwe. Siku ya ngapi? Wewe uliposhtuka ukasema kuna ndoto mbaya nimeota. Ila ndoto tu, ndoto tu, ndoto tu. Kama mwingine ndoto tu, ndoto tu, ndoto tu. Ngoja ipite siku ya tatu. Ngoja ipite baada ya mwaka mmoja. Nilikwambia jamaa mmoja hapa aliota ndoto baada ya miaka hii. Aliota mapolisi wamekwenda nyumbani kwake usiku wa manane, wamemkamata akapelekwa stakishari pale. Miaka miwili imepita kasahau. Ikatokea vile vile. Na mtafuta kwenye simu apatikana. Baadaye mtumishi ilifungwa. Kweli ndoto hazisemi uongo. Nikamwambia kivipi? Sababu niliotaka ndoto 1 2 3. Ile ndoto kumbe alionyeshwa ilikuwa na miaka mingapi? Inamsubiria hapo. Haisemi uongo. Vile vile ulivyoota itakuwa vile vile inamsubiria hapo. Sasa kwa sababu jamaa na Yesu haelewi, aliposhtuka, ndoto mbaya nimeota, lakini basi ni ndoto tu, ni ndoto tu. Maisha yakaendelea. Mwezi wa kwanza, pili, ndio naikaribia ndoto sasa. Tuko pamoja? Mwaka umekatika. Mwaka wa pili anakutana ile ndoto ya kukamatwa na kuwekwa ndani. Majamaa wanakuja kumvamia vile vile ndani. Alionyeshwa rohoni, mtu wa ndani roho, kitakachompata mtu wa nje mwili. Sasa huyu akishashtuka, maana kwa jina la Yesu Kristo, navunja ile ndoto ya ajali, navunja ile ndoto ambayo ilikusudiwa nipate. Maana yake unashughulika na nani? Huyu. Maana yake namfyeka fyeka, sambaratisha, ili nitakapo nipangia siku tatu alizonipangia, huyu sikutani naye tena. Ni sawa sawa. Usipomshughulikia huyu, ile siku ya tatu kama ni mbaya utakutana naye hapo. Sasa uliota umevunjika mguu au mkono, Bwana asifiwe sana. Sasa angalia kinachotokea. Umepata ile ajali, uko Moi kule umekuwekea na matofali, mguu unaning'inia juu hivi. Hapo jamani, Nilitaka ndoto nimekuta aje jamani. Mguu uko juu, vyuma kila kona. Kafikiri ndoto ni ndoto, ndoto ni halisi. Jamani amen. Jamani amen. Kuna mtu anasikia? Yusufu kaenda jela. Mwaka 28 anaota ile ndoto. Jamaa akamtafsiria. Alipomtafsiria kweli, baada ya siku tatu jamaa akatoka akaenda wapi? Kunyosha, jamaa akaenda kunyongwa. Lakini akamwambia, ndugu yangu, ukienda kwa mfalme unikumbuke. Kwa maana tuko mnasahau waliofanya mema. Akamwambia unikumbuke, ukanitaje kwa mfalme. Sijafanya chochote. Akasema usijali, usijali. Kwa baada ya siku tatu jina likatajwa la jamaa, akatoka. Akarudi kwenye kazi yake. Kajisahau. Mwaka ukapita wa kwanza, mwaka 29 kwa Yusufu alitoka jela. Mwaka wa pili, mwaka wa 30 wa nani? Yusufu. Sasa leo unamwachaje mwili sasa, atakufa huyu. Fika mwaka wa ngapi jamani? Wa 30. Mwaka wa 30 umefika sasa, ndoto inatakiwa itimizwe. Inatimizwaje? Mfalme anaota ndoto. Leo kwa mfalme mzee na kitabu nimekubali. Mfalme anaota nini jamani? Anaota ndoto. Ile ndoto alipoota tena imejirudia mara mbili. Akasema ni ndoto tu, lakini ile ndoto haijamwacha salama, anaumia ndani. Ameshtuka ile ndoto imemtia hofu, yani akai sawa sawa. Akawaita wachawi wake. Si unajua jamaa wana misukule yao ile nani. Kawaita waganga wake na jamani, kuna ndoto nimeota sijui tafsiri yake. Akaota kama hey, manake ni anaulizana yenyewe kwa wenyewe. Bwana asifiwe. Ukashindwa kuitafsiri. Yule mnyweshaji yuko karibu na nani? Akakumbuka sana. Mungu nisamehe, sijui kwa namjua Mungu hivi ndicho. Na mashetani yao. Kania, mfalme, samahani. Nayakumbuka makosa yangu. Biblia inasema hivi, mimi nakuelea kichwani. Nayakumbuka makosa yangu. Kuna mtu mmoja Mwebrania anaitwa Yusufu. Wakati nimefungwa kule jela, tulikuwa tumekukosea mfalme. Huyu jamaa tulitaka ndoto. Na ndoto tulipoota watu wawili. Akatutafsiria. Mimi nikarudi kwenye kazi yangu, yule akaenda kunyongwa. Sasa ile tafsiri ile ndoto. Akasema yuko wapi? Nendeni mkamlete. Kumbe ni wakati wa nini? Kwa hiyo wakati wa ndoto kutimia, Mungu atasababisha tukio fulani ambalo litasababisha kile Mungu alichosema na wewe miaka 15 iliyopita, ngapi iliyopita, ifanyaje? Ndoto itimizwe. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaongea na mtu anielewa. Haya, wewe mfalme, tulia pale mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Sasa huyu ni ndoto. Mwaka 30 umefika. Huyu jamaa alicho, huyu ni roho. Ndoto ni roho, si ndio? Iwe halisi kwa jinsi ya mwilini. Shetani yuko wapi? Tuko pamoja? Anataka atimize kwa huyu jamaa ule mwaka uliokusudiwa, maana amesema ndoto hii inafanya haraka. Jamaa yuko hapa. Ndoto inataka itimizwe, jamaa amefanyaje? Na kuna wengi muda wa ndoto zao kutimia umefika, lakini sasa usi mwaka 30 jamaa kafanyaje? Haya. Na huyu miaka igandi mwaka 30 ngapi? 30 ngapi? 30 ngapi? 60. Roho unamwachaje mwili? Afu roho bwana huyo. Atakufa huyo. Jamani, Bwana asifiwe. Ndoto ya mwaka 30 iko wapi? Iko hapa. Ulipofika mwaka 30 ndoto itimizwe, jamani fanyaje? Isitimie. Huyu amefika mwaka 60, kwenye memory yake, kwenye roho anakumbuka Mungu alinioteshaga nimeendesha gari. Mungu nimejenga nyumba. Maana tunajua mwenyewe yote. Mpaka leo bakia ni ndoto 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 ndoto. Uliacha pale kwenye mwaka 30. Amen. Amen. Yaani kama hujanielewa na hii leo naacha kufundisha.
Kalime viazi Iringa, niwaletee mle mjini chips. Mashamba yako ya baba. Jamani, nani amkanielewa hapo? Maana nimejaribu kufanya simple unielewe hapo. Kwa kile unachooteshwa ukiwa hapo, ile ndoto uliyooteshwa ni mwili umewacha hapa, rohoni unaletwa mpaka eneo la nini? La tukio la ndoto. Ukishtuka ile ndoto ina muda wake na kusubiri kwenye muda uliokusudiwa, au ni mbaya, inakusubiri. Usipoishughulikia, usipoharibu haribu huyu mwaka 30 uliotaka kukutana na Samia, mtu na kwa kiongozi fulani mkubwa, wakati ukishafika, inawezekana Mungu alikuletea tu picha ya rais, si ndio? Wakati ukifika unashangaa, yani titi for touch. Hebu fikiria. Nilikuwa naangalia madogo wale waliokaribishwa Ikulu kuuza madafu. Fikiri hivyo. Hakuwahi kufikiri kwamba kuna siku atakutana nani na Samia hivi. Lakini inawezekana kama ambavyo kuna ndoto kubwa unaziota, afu unasema hizi zitakuwaje? Si unaelewa vizuri? Yaani imetokea tu from nowhere. Akasema wale madafu waje wauze leo huko ndani kwenye futari. Dogo naye ingekewa ndani. Afu nakuta mama ametoka kwenye swala zake kuna vita jamani. Ambia wanangu hamjambo jamani wanangu. Jamaa anasema hivi nilishota nguvu. Yaani wewe mchezo mwingine mheshimiwa. Usifanye mchezo. Dogo anasema yaani sikutegemea. Yaani maisha yangu yote sikutegemea kata kukutana na mheshimiwa rais. Madafu. Imepeleka wapi? Wewe unategemea kwenda Ikulu mpaka umechaguliwa umekuwa mbunge au waziri. Inawezekana karanga na ubuyu unaouza huko. Mungu hazichunguziki. Na ukiona mtu, yaani kuna tukio Mungu atalisababisha ili ndoto uliyoota miaka iliyopita itimizwe, lakini unawajibika kuiombea ndoto. Mungu alisema, na usipoiombea, nimekwambia lizela kazi liko hapa. Wakati umefika, yaani ni sawa sawa na mmea unataka kuichomoka, kuna jiwe juu. Inajitafuta wewe, jiwe liko pale. Jamani, kuna mtu amenielewa? Kuna mtu amenielewa? Ambaye naomba hajaelewa anyoshe mkono juu leo design kukufundisha mchungaji. Nitamkabidhi Pogela aongoze kanisa. Nikalime viazi lingi. Jamani, makofi jamani kwa mifano yetu. Naona bonge leo nimemkalisha hapa. Bwana asifiwe. Naomba ushike sadaka yako. Mimi nimeishia hapa.